Mtazamaji, kuna picha ambazo zimeweza kusambazwa zake Rais William Ruto akiwa na kiongozi mmoja maarufu wa eneo la Nyanza ambazo zimeweza kuibua hisia mseto baina ya wanachama wa Kenya Kwanza pamoja na wanachama wa ODM na Azimio la Umoja. Rais William Ruto akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua siku ya jana waliweza kuanza ziara yao ya kikazi ya siku 2 katika eneo la Nyanza, kaunti ya Homa Bay. Kulingana na picha kama unavyotazama kwenye skrini yako iliyoweza kusambazwa na timu ya rais mtandaoni, mkuu huyo wa nchi alikutana na viongozi wote waliochaguliwa wakiongozwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga pamoja na Millie Odhiambo. Maisha ya kisiasa ya Millie yalikuja kujulikana alipoteuliwa kuwa mbunge wa chama cha Orange Democratic Movement ODM mnamo mwaka wa 2008. Alichaguliwa kama mbunge wa Suba Kaskazini kumradhi mwaka wa 2013 na pia ni mwanasheria na mwanaharakati wa haki za watoto. Odhiambo amekuwa akizungumza sana katika bunge la Kenya. Wanamtandao wenye macho ya ndani zaidi walifurika kwenye mitandao ya kijamii walipomwona Rais Ruto akiwa na mazungumzo ya kina na ya dhati na Millie Odhiambo. Wakati wa kujibu picha hizo, hapa kuna baadhi ya maoni yao mseto ambayo nitaweza kukusomea na ambayo pia nimeweza kuyaweka kwenye screen yako, ambayo ni maoni ya Wakenya walioweza kureact kutokana na picha hizo. Mwalimu Joshua kumradhi alisema there is nothing permanent in this life, penda jirani yako, politicians wanapendana kivyao. Don Ke alisema indeed politics is a dirty game. Shadrack Kamuya alisema honestly Chief Hustler knows how to play this game, no wonder aliambia Sakaja consult baba mambo ya Nairobi and you make sure umeambia watu you consulted me. Mwingine hapa kwa jina la Lucy alisema hiyo ndiyo njia ya kufuata kwa sababu tuko pamoja. Fred alimwambia hilo ni tabasamu la kulazimishwa kutoka kwa mheshimiwa Maboma Millie. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media, lako ni lipi la kusema kulingana na picha hizi? Na kuachia uwanja huo wa maoni ili tuweze kushare maoni yako nasi.